Ongezeko la migogoro ya ardhi nchini linachangiwa kwa kiasi kikubwa na tatizo la upungufu wa wataalamu na usimamizi mbovu wa baadhi ya watumishi. Mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, Amina Juma, ameandaa taarifa ifuatayo.
Ambao hawaendani na utawala bora si wengi hivyo, ni wachache ambao ndio wanaopelekea matatizo kama haya. Kwa nini tunapata matatizo? Obviously ndio hizo tabia za watu ambao hawana uadilifu, wachache kwa tamaa zao. Lakini pili, kama ambavyo nilieleza, tatizo la upungufu wa watumishi. Nchi yetu ni kubwa, ili uweze kufahamu sehemu nyingine unakuta si watumishi waliofanya hivyo, unakuta kuna wengine wamevamia tu hiyo open space. Ili uweze kwenda kufanya ukaguzi na ufuatiliaji, lazima uwe na wataalamu wa kutosha. Tulichokifanya kama wizara hivi sasa, tumeanzisha kama kikosi kazi au askari ardhi, land rangers, ambao watakuwa wakienda kukagua katika maeneo mbalimbali.
Ni naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angela Kairuki, akifafanua juu ya mikakati na mipango ya serikali ya kumaliza tatizo la uvamizi wa ardhi nchini, ambapo amesema wameamua kuboresha sekta ya ukaguzi wa maeneo mbalimbali ili kubaini watu wanaovamia maeneo tengefu kwa ajili ya matumizi ya kijamii na kupunguza tatizo hilo. Hayo ameyabainisha wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukagua maonesho maalum ikiwa ni maadhimisho ya siku ya makazi duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Akizungumzia kuhusu mapungufu yaliyojitokeza katika sheria ya ardhi ya mwaka 2005, Mheshimiwa Kairuki amesema wizara iko tayari kushirikiana na wadau katika kurekebisha sheria hiyo.
Wizara tuko tayari kabisa kuifanyia marekebisho, kuona ni nini kimepungua na kuweza kurekebisha mapungufu yote ambayo yamekuwa yakitokeza katika masuala mzima ya upangaji na uendelezaji wa maeneo yetu.
Kwa upande wake, Rais wa Umoja wa Wabunifu Majengo Tanzania, Architect Henry Mwaleka, amesema wamekuwa wakiandaa mipango ya majengo kulingana na sheria za mahali husika ambazo kila mtu anapaswa kuzifuata na kuziheshimu.
Jengo au sehemu ambayo ya makazi tunaanza kuitengenezea mpango au design kutegemea na sheria za mahali. Kuna development conditions ambazo zimewekwa kwa kila sehemu kisheria ambazo tunapaswa kuziheshimu, lakini pia tuna jukumu la kuboresha sehemu, kwa mfano open spaces, sehemu ambako watu wanaweza kupumzikia.
Amina Juma wa ZBC.